A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Wassalatu wassalam ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze sihirul mahabba, uchawi wa mapenzi. Uchawi wa mapenzi ni uchawi hatari sana, na inawezekana ukashindwa kunielewa. Ma huwa sihrul mahabba, ni upi huu uchawi wa mapenzi? Ni ule uchawi wa mtu kumlazimisha mtu ampende. Yaani mfano mume na mke wameoana, sasa mume anakwenda kwa mganga amtengenezee mkewe dawa awe anampenda sana, au mke amtengenezee mumewe dawa awe anampenda sana. Sasa mbaya zaidi, watu huenda kutengeneza ule uchawi wa kumfanya mwenzake awe zoba, kwamba chochote ninachomwambia awe ananisikiliza. Hicho ndo kibaya. Sasa basi dume linakuwa kama zoba fulani, mume wangu nataka hichi sawa, nataka hichi sawa, yaani yeye hakuna hapana. Hata kama ni pesa za watu kakabidhiwa, atazitoa kwa ajili tu ya kumhudumia huyo mwanamke. Subhanallah, hii ni hatari, ni haramu, haramu mutlaq, haramu uchawi wa namna hii. Kwanza uchawi ni kitu kibaya kabisa. Sasa huu ndio uchawi wa mapenzi, kumlazimisha mtu kukupenda asiyekupenda. Ndiye pale utamkuta mtu anamuoa mwanamke ambaye mwanamke huyu hakumtaka, lakini yeye atamuoa. Sasa si kitu kizuri. Ndio pale utamkuta mtu anakwambia mimi hata sielewi, yani huyu jamaa kanioaoa vipi, nimejikuta namkubali. Au sielewi huyu mwanamke nimemuoaoa vipi, nimejikuta namtaka mwenyewe tu, namtaka wakati hata sio haendani kabisa na mimi. Pengine huyu mwanamke sio dini yangu, hafanyi ibada kama ninavyofanya mimi, au hana harakati, aidha ni mlevi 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 mbwa wa kutupa, lakini mimi si mlevi, mimi ni mstaarabu, nafanya ibada, hata sielewi nimemuoaje. Kumbe pengine kaenda kukufanyia ushirikina wa kiganga, kakuteka, kakutia lock. Hii ni hatari ndugu zangu. Sasa insha Allah leo tunakwenda kufundisha tiba. Aidha ukijihisi, maana kuna mtu mwingine anahisi kabisa kalogwa. Yaani kuna mtu anakuambia mimi mwanamume ninampenda ajabu ya Rahmani, ananibutua mpaka jicho linavimba na nini, lakini nikimwacha sielewi, najisikia vibaya, siwezi kabisa kumwacha. Utakufa wewe. Sometimes mtu anashikiwa kisu mpaka anakatwa mguu, lakini anakuambia huyu mwanamume huyu simuachi. Au mwanamume anamkamata mkewe anamwekea mpaka sumu kwenye chakula, lakini bado anakuambia simuachi. Kuwa na tahadhari, utakufa. Lakini kumbe ni madawa. Sasa ukijihisi kwamba kwa nini nakuwa nafanyiwa vitimbi na nimeganda tu, maana yake utapata madhara. Hebu jinasue kwanza. Kama kweli umefanyiwa uchawi, ukiifanya dua hii utanusurika na utashangaa. Kama mtu ulikuwa hautaki kumwacha na anakunyanyasa, utashangaa umeanza kumchukia tu ghafla, na hiyo ndio itakuwa salama yako ya kuachana naye, kama alikuwa amekuoa kwa sababu ya madawa au umemuoa kwa sababu ya madawa. Aidha, kuna mwingine anamvuta mwanamke kimapenzi. Mwanamke alikuwa na mchumba wake anataka kuolewa na fulani, anakuja kuvutika kwa fulani. Au mwanaume alitaka kumwoa fulani, anakuja kuvutika na mwanamke fulani. Haya mambo ya kimadawa ni hatari.
Nini cha kufanya? Cha kufanya ni dua. Hebu kwanza twende tukamsikilize mwana wa chuoni huyu anasemaje. Ibnul Qayyim al-Jawziyya anasema nini katika kitabu chake? Anasema katika kitabu cha Zadul Maadi, Allahu Akbar, Zadul Maadi ukurasa juzuu ya 4 ukurasa wa 166, 126, 126 inasema hivi, anasema mwanachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya ya kwamba sihrul mahabbati wal atfi huwa min akhtari anwa'i sihri, huu uchawi wa mapenzi, uchawi huu hatari, akasema ni uchawi hatari kabisa, ni aina ya uchawi ambao ni hatari kwa sababu liannahu yughayyiru iradata al-insani, yughayyiru iradata al-insan fayaj'alu qablahu mailan liman yurid au liman yurid wa yudhhib aqlahu ahyanan hatta yaftatin. Mwanawachuoni huyu amesema maneno mazito ya kwamba mwanawachuoni wanasema uchawi wa mapenzi ni miongoni mwa uchawi hatari zaidi, kwa sababu kubadilisha nia ya mtu, na kumfanya moyo wake umwelekee asiyemtaka, yani moyo wake umwelekee asiyemtaka, na wakati mwingine humfanya apoteze akili yake kutokana na fitna ya uchawi huo. Yani mtu anakuwa akili haipo kabisa, yeye akili yake muda wote anamwaza fulani tu, anamwaza fulani tu. Huyu mtu anatakiwa anusuriwe kwa kutumia dua. Nje na hapo atazidi kuchanganyikiwa, atakuwa haelewi, atazidi kudata, atakuwa mtihani sana wallahi. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili. Lakini pia vile vile katika kauli ya Allah Jalla fi ula anasema wa min sharri naffathati fil uqad, katika Suratul Falaq, na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na uchawi wa mafungo au mafundo ya kamba. Sasa haya uchawi wa mafundo ya kamba ndio uchawi ambao mara nyingi hutumika, aidha uchawi kama huu ndio uchawi ambao hutumika katika uchawi wa mahaba, mapenzi, ndio uchawi wa mafundo ya kamba. Ndio maana wa min sharri nafathati fil uqad, ni uchawi hatari sana huu wa kimapenzi. Msikilize Mtume, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man taallama shay'an min as-sihri. Sasa Mtume anadili na nyinyi ambao mnatumia huo ulogi, huo uchawi kwa ajili ya kuwaloga wenzenu. Man taallama shay'an min as-sihri, yoyote ambaye atakayejifunza chochote katika uchawi, akajifunza qalilan kana au kathira, akajifunza kwa wingi au kwa uchache, basi qad ashrak, huyu mtu huyu amemshirikisha Mungu, umefanya shirki kubwa, maanake wewe umefanya madhambi ya shirki. Kwa hiyo ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu haithu ma kunta, popote pale ulipo, ogopa kufanya shirki. Shirki ni hatari. Lakini pia hata Imamu Al-Qurtubi rahimahullah pia amesema, anasema huwa minal kabairi al-idhami, uchawi huu wa mapenzi, kumloga mpenzi wako eti akupende, si ya kufanyaje, ni katika madhambi makubwa sana, madhambi makubwa sana. Liannahu, ya kwamba kwa sababu yustamalu litaghyiri mashiati llah fi khalqihi bilbatil. Subhanallah, subhanallah, unaharibu yani kile ambacho kilikuwa kimepangwa na Mungu. Uchawi huu unakwenda kuharibu, yani kuonesha dhahiri mbele za watu kwamba hichi kitu kiko hivi, Kumbe hakiko hivyo katika uhalisia wake ambao Mungu alikuwa ameupanga. Ndio pale kwamba mtu alikuwa hakupendi, basi wewe unamlazimisha akupende. Hii ni hatari. Lakini sasa wengi wamefanyiwa uchawi huu na wapenzi wao na waume zao na wake zao. Unakuta mtu akohoi, mke akisema tu tukaletewa hichi na hichi, hapo hapo kwa hapo. Mtu akohoi kwa mkewe au akohoi kwa mumewe. Huu ni mtihani ndugu zangu. Sasa hebu tufanye kujinusuru na dua hizi. Kuna mwingine kalogwa na bosi wake, asichomoke, asitoke, asiwaze kwingine, fikra zake zote zinabaki pale pale tu. Kuna mwingine kalogwa, yani kila mtu analogwa katika upande wake. Uchawi wa kulazimishwa kupenda jambo fulani ambalo wewe hulipendi ndio unaitwa uchawi wa mapenzi. Sasa pengine kuna sehemu unapapenda ambapo wapo watu wakiachwa na mme wake anakunywa hata sumu ili afe kuliko kuachwa. Huyu ukute pengine kuna kitu kawekewa. Mbali na kwamba kuna baadhi ya wanaume wengine hawalogi wala nini, yale mahaba yao tu kwa yule mke, basi wallahi ni kama vile kakuloga. Huu unakuwa sio uchawi, unakuwa ni uchawi wa kisaikolojia ambao unastahiki katika Uislamu. Hivi ndivyo unavyotakiwa uishi na mtu mpaka akiachana na wewe anakukumbuka na anakumisi na anatamani muda wowote arudiane na wewe, lakini sio kwa kumloga. Kumloga ndio tunaonesha hii njia ya kujinasua. Kama umelogwa katika uchawi huu, my friend, tumia dua hii na itumie dua hii hata kama hujalogwa. Inawezekana wewe umelogwa lakini hujijui. Inawezekana umelogwa lakini hujijui. Hebu tumia dua hii, wallahi utastafidi na utafurahi. Dua yenyewe ni hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, man qala, yoyote atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Yoyote atakayesema maneno haya thalatha, mara tatu, basi akasema lam yusibuhu faj'atun bala'in hatta yusbih, huyu mtu hatoweza kusibiwa na balaa lolote la ghafla kuanzia usiku mpaka patakucha asubuhi. Sema mara tatu tu maneno haya alafu lala, hutasibiwa na baya lolote mpaka patakucha. Lakini kadhalika, waman qalaha hina yumsi lam yusibhu fajhatun au faj'atun balai hatta yumsi, na yoyote atakayeisoma dua hii asubuhi, basi hatosibiwa na balaa lolote mpaka jioni. Mtu huyu hatokutwa na balaa lolote baya mpaka nyakati za usiku. Tena mara tatu tu, wala sio mara nyingi. Hebu kithiri kuyasema maneno haya kila siku. Ukiamka soma mara tatu, usiku wakati wa kulala umemaliza dua zako, soma maneno haya mara tatu. Hutaweza kufa kifo cha ghafla na wala hutopata na misukosuko ya ghafla mpaka panakucha. Haya ni maneno mazuri kabisa ya wana wa chuoni, wametuelezea maneno haya. Sasa basi, utaratibu mzuri ni kuyasoma mara kwa mara maneno haya, yasome mara kwa mara. Lakini kama umelogwa uchawi huu wa sihiru, uchawi huu, basi yasome maneno haya katika maji mara ngapi? Mara 113. Alafu yatumie maji haya kwa muda wa siku 7. Basi chochote ulichokuwa umefanyiwa kitaondoka. Pengine mwenzako alikuwa amekutegea madawa mabaya mabaya, ili chochote anachokwambia umsikilize, utajikuta tena zile dawa zimetoka na haumsikilizi tena kwa ule ujinga, bali utakuwa unamsikiliza kihalali. Hiyo ndiyo ilivyo. Inshallah, bila ya shaka tumemaliza darasa letu. Naomba usiache kusubscribe, usiache kushare, lakini pia tunayo yale mafusho yetu ambayo tumekueleza katika video mbalimbali, mafusho ambayo tunayatoa. Mafusho yale ni mafusho tunayatoa kwa sadaka ndogo hivi, lakini unachoma kwa ajili ya kuondosha nuksi Katika duka, katika biashara, katika mwili wako. Choma kwa ajili ya kuondosha nuksi katika nyumba yako, mabalaa, makasha kadha wa kadha. Lakini pia dawa hizi zitakusababisha uweze kuleta baraka na kuvuta kheri ndani ya nyumba yako, ndani ya duka lako, ndani ya mwili wako. Lakini kadhalika na kombe lake pia kuna kunywa na kujipaka, linakaribisha baraka na kheri na mambo mazuri kabisa katika mwili. Yoyote anayetaka kombe hili pamoja na fusho hili, tunaomba atupigie simu kwa namba hizo ambazo unaziona hapo chini. Mambo yatakuwa safi na salama, mambo yatakuwa murwa, yatakuwa barabara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.